Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kama anavyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanapokuja mambo ya kheri na yakawa yanaendelea na pia yanakaribia kukamilika, tuseme hayo, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya zaidi na zaidi. Alhamdulillah tumejitokeza na kama unavyoona umma umeitikia kwa muitikio mkubwa sana, kitu ambacho kwamba tuseme hatukutarajia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kuhamasisha ili watu waje. Tunasema kwamba watu waliokuwa majumbani kwa muda huu basi nao wajitokeze kwa ajili ya kulifanya zoezi hili la uchangiaji wa damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma kwa wenzao basi na wao Mungu atawafanyia huruma. Sisi twajua Watanzania tuko takriban milioni 60, lakini kwa mujibu wa habari za wataalamu wa damu, ndugu zetu wa Damu Salama, wanatuambia wanaohitajia damu Tanzania kwa mwaka mzima ni watu 600,000 tu. Sasa hebu tizama, watu milioni 60 wanaohitajia damu ni watu 600,000, ni wastani wa asilimia 0.000. Sasa sana kuna kitu. Ni aibu kwa watu milioni 60 kutokea mtu mmoja tu akafa kwa kukosa damu. Kwa hiyo sisi tumekuja na jambo hili kuhamasisha umma, kuwakumbusha, lakini kuwafikirisha wapate kujua kwamba tuna haja ya kusaidiana. Wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi binafsi wito wangu ni kuwahusia na kuwataka wanadamu wote ambao wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kuweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya uchangiaji wa damu, lengo na makusudio ili kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wamekumbwa na hilo tatizo na wana uhitaji wa damu, kama vile ambavyo shekhe wetu wa mkoa hapa amejaribu kulieleza kwamba uhitaji ni mkubwa, uhitaji ni mdogo tofauti na watu namna tulivyo. Kwa hivyo ifikie mahala kwamba kwa kile kiasi ambacho wanadamu wanakihitaji wenzetu katika damu, basi twende tukachangie ili kusudi tuweze kuwasaidia wenzetu hao. Na ukifanya hivyo ndio unatoa sadaka, kwa sababu sadaka imegawanyika katika maeneo mengi. Kwa hivyo hata ukitoa damu maana yake ndio unakwenda kutoa sadaka. Na mtu unapotoa sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka huwa inamzuia mtu kumfika mabalaa 70 ambayo yalipangwa yamfike. Kwa hivyo ukitoa damu maana yake mbali na faida za kiafya, lakini ukija katika masala ya kiimani, Mwenyezi Mungu anakuzuia na mambo mengi sana mabaya yasiweze kukufika. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi, tuje tuchangie damu kwa manufaa na ustawi wa nchi yetu kwa ujumla wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdallah Eid Al-Hadrami, ni shekhe wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Kigamboni. Niko hapa kwa ajili ya kutoa damu, kwa ajili ya kuunga mkono maelekezo na wito wa kiongozi wetu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi Omar, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na sisi kama Waislamu ni kwamba hili jambo ni la kidini, sio tu jambo la mapokeo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu anasema man qatala nafsan au fasadan fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kuua roho moja au akafanya jambo lolote la uharibifu katika dunia au nchi, huyo Uislamu unamchukulia kama ameua dunia nzima. Waman ahyaha, na mwenye kuhuisha roho moja, nafsi moja katika nchi, fakaannama ahya an-nasa jamia, huyo Mungu anamchukulia kama amehuisha watu wote wa duniani. Kwa hiyo tunapotoa damu tukaweza kuhuisha damu ikamsaidia mtu mmoja, maelekezo ya Mungu, na Mungu anakuweka kwenye mizania, wewe umelinda watu wote. Kwa hiyo ni tukio ambalo la kulinda uhai ambalo lina baraka kama hiyo. Kwa hiyo sisi kidini tunaelekezwa hivi na tunafanya tukitoa, tukitambua ni ibada kubwa ya kuwahuisha wenzetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhuishe sisi mioyo yetu, mioyo ya Watanzania, na atie uhai wa kweli wa dunia na akhira inshallah.